Tamasha la sanaa na filamu la wanawake wa Afrika. Nikizungumzia wanawake wa Afrika, tupo na nchi kadhaa ambazo zitashiriki tamasha hili ikiwemo Kenya, Uganda, Nigeria, Ghana, Cameroon, Australia, Belgium, Gabon, Canada, Cape Verde, Mali, South Africa, United Kingdom, USA, Zambia pamoja na wenyeji Tanzania. Wengine wanaweza kashangaa mbona United Kingdom, mbona USA? Hawa ni Waafrika ambao wanaishi huko na wametengeneza filamu zenye maudhui ya mwanamke wa Kiafrika ambazo zitaonekana katika tamasha hili. Tamasha hili ni tamasha la siku tatu. Itaanza tarehe 29 hadi tarehe 31. Tarehe 29 tutakuwa na uzinduzi rasmi wa tamasha hili, lakini tutaonesha filamu, short films mbalimbali ambazo zimeingia katika tamasha hili, na tutakuwa pale Mlimani City sehemu ya kuoneshea filamu. Na tunamshukuru sana dada yetu, ndugu yetu, mwanamama mwenzetu, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Juliana Shonza, ambaye atakuwa mgeni rasmi wa tukio hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tarehe 29 Ijumaa, ambapo tutafungua rasmi tamasha hili kwa kutazama filamu fupi ambazo zimeingia katika tamasha hili kutoka nchi mbalimbali ambazo zimetengenezwa na mwanamke. Kwa hiyo hapa kijiji cha Makumbusho kuanzia asubuhi mpaka jioni kutakuwa kuna maonesho mbalimbali ya kazi za sanaa zinazofanywa na wanawake. Nikisema maonesho, kutakuwa kuna mabanda ambapo wanawake mbalimbali wamechukua mabanda kwa ajili ya kuonesha, na watu wote tunawaalika, maana kuna wanaume wanaweza kusema mbona mmetutenga? Tumewatenga kwamba hatuhitaji kuona kazi zenu za sanaa, lakini tunawahitaji nyinyi mje kwa ajili ya kuona wanawake wa Kiafrika wanaofanya kazi za sanaa. Kwa hiyo tunawaalika sana wanaume, watoto, kila mtu. Lakini katika muda huo pia wakati sanaa zinaendelea, tutakuwa pia na darasa kutoka kwa Dr. Mona Mwakalinga ambaye ni lecturer wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, atakayewafundisha wanawake wote ambao wangependa kuigiza kwa ajili ya filamu. Inaitwa Acting for Film. Atafanya darasa hilo kwa masaa 3. Kwa hiyo mtu ambaye anajisikia angependa kujua jinsi gani ya kuigiza kwenye filamu au anataka kuongeza ujuzi wake, anakaribishwa kuungana nasi katika darasa hilo ambalo litaendeshwa na Dr. Mona Mwakalinga. Baada ya shughuli zote hizo kufanyika katika tamasha hili, sasa usiku wa tuzo na usiku wa kufunga tamasha ndio utafanyika tarehe 31 hiyo hiyo, lakini mahali itakuwa ni Makumbusho ya Taifa Posta. Huu ndio usiku ambao hata mimi nausubiri kwa hamu, kwa sababu tutatoa tuzo mbalimbali kwa wanawake ambao wapo katika sanaa na filamu, ambao tunaamini wanastahili kutunukiwa tuzo hizo kwa mambo makubwa ambayo wameyafanya. Kama nilivyosema, tuna nchi mbalimbali ambazo zimeingia katika tamasha hili na tuna filamu kadhaa. Kwa hiyo tuzo zitatolewa takriban 25. Tuzo zingine zitakuwa za kwenye filamu ambazo zimeingia kwenye tamasha, lakini tuzo zingine zitakuwa kwa watu ambao wamependekezwa na Watanzania kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Monalisa TZ pamoja na ukurasa wa Our Fest. Tutatoa tuzo ya Best Narrative Feature, Best Documentary Feature, Best Narrative Short, Best Documentary Short, Best Director ambaye ni mwanamke, Best Artist, Best Actress, Best Supporting Actress, Best Cinematographer, Best Poet, Best Performing Artist, Best Makeup Artist, Best Fashion Designer, Best Script Writer, Best Emerging Filmmaker, Legend Award. Hii ni tuzo ya msanii nguli ambaye amefanya vizuri kwenye tasnia kwa miaka yote. Na hawa ndio nominees ambao wamechaguliwa na Watanzania. Kuna Riyama Ally ambaye ni mwigizaji Kuna Neema Ndepanya ambaye ni mwongozaji, kuna Elizabeth Michael ambaye ni mwigizaji, kuna Godliver Gordian ambaye ni mwigizaji na kuna Lamata Lea ambaye ni mwongozaji. Kwenye kategori nyingine ambayo ni Outstanding Woman in Music, Nandy, Ruby, Vannesa Mdee, Angel Benard ambaye anafanya gospel music pamoja na Mimi Mars. Kategori nyingine ni Outstanding Woman in Makeup, Makeup Artists ambao ni Nasra Kaseja ambaye ni Nasra Licious, Tunu Designs, Florina Beauty Makeup, Eve Makeover pamoja na Big Glam Beauty. Kategori nyingine ni Outstanding Woman in Media. Ni Dina Marious kutoka EFM, MEENA ALLY kutoka Clouds, Mwani Nyangasa ambaye ni mhariri mwandamizi wa gazeti la Bingwa, Babbie Kabae kutoka Clouds TV na Ivona Kamuntu wa Azam. Hao ndio nominees ambao watu wamewapendekeza. Siku hiyo ya tuzo, usiku wa tuzo wa tarehe 31, Dr. Tulia Ackson ambaye yeye ndo atakuwa mgeni rasmi wa tukio hilo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.